Timu ya mabalozi pamoja na mambo mengine yote. Hamasa ya mabalozi hawa kufika hapa imejengwa na jitihada kubwa ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia filamu aliyoiandaa The Royal Tour Tanzania. Waheshimiwa mabalozi, kwa pamoja, habari za asubuhi. Mko tayari kwa mlima?
Je, mlima uko tayari kwetu sisi?
Mimi jina langu Asha Rose Migiro, ni balozi wa Tanzania katika Falme wa Uingereza na ni kiongozi wa mabalozi, kwa lugha sahihi ya Kiswahili, amidi wa mabalozi.
Kiongozi wa mabalozi.
Ndio.
Dr. Asha Rose Migiro.
Ndio mimi. Mabalozi tuko tayari sana kama wanavyotuona hapa. Tumekuwa tukijinoa muda mrefu. Akili yetu yote iko kufika kileleni.
Na pengine tukio hili la kupanda mlima Kilimanjaro limekuwa likifanywa na watu wa kawaida kawaida, lakini safari hii tunashuhudia kundi la mabalozi, nikiwahesabu hapa kwa haraka haraka ni zaidi ya 10. Kwa pamoja tunaelekea Uhuru Peak. Pengine hii inatoa tafsiri gani na inapeleka ujumbe gani kwa hadhara ya Tanzania lakini na kimataifa pia?
Sisi tuna historia ya kupanda mlima Kilimanjaro, sisi mabalozi. Hii sio mara ya kwanza. Tumekuwa na mabalozi wakipanda mlima kwa umoja wao, lakini mara ya mwisho kabisa kupanda mlima huu ni mwaka jana tu, na tunaye balozi mwenzetu hapa, balozi mratibu Mheshimiwa Dr. Aziz Mlima ambaye ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Jamhuri ya Uganda. Hii akipanda mlima leo ni mara ya nne, ya nne, ni mara ya nne, na amekuwa akishirikiana na mabalozi wengine kupanda. Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Lakini mwaka huu tumepata hamasa ya pekee kutokana na hatua aliyochukua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia filamu yake ya The Royal Tour.
Balozi, ni mara yako ya ngapi kupanda mlima Kilimanjaro?
Ni mara yangu ya kwanza.
Ehe. Hauna hofu yoyote?
Sina hofu.
Kuna hofu?
Sina hofu.
Watu wengi wanaokuja mara ya kwanza hapa wanakuwa na kahofu hapa na pale. Wewe ujasiri huu wa hapa kwanza safari hii unaupata wapi?
Jukumu lililo mbele yetu, kwa sababu tunatakiwa kutangaza utalii, tunatakiwa kuunga mkono juhudi za mama. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa imara na tunatakiwa kuwa tayari. Tuko tayari.
Tumia nafasi hii kwa kumalizia kuwashawishi mabalozi wengine, kwa sababu mko 11, lakini nadhani mko zaidi ya hawa 11, kwamba kila mwaka at least mwe mnafika hapa kwa umoja wenu na wote.
Tutafika. Tungefika wengi zaidi, lakini kuna majukumu mengine ambayo yamewalazimu wenzetu kurudi vituoni. Tutafika na tutakuja wengi zaidi.
Unawaambiaje wa Tanzania waliopo kule Uholanzi?
Tusipokuja sisi atakuja nani? Tuanze sisi wa Tanzania ili wengine nao waje.
Naitwa Azizi Mlima, ni balozi wa Tanzania nchini Uganda.
Mara ya nne kupanda mlima Kilimanjaro na tumekuwa wote, pengine huchoki kwa sababu Kilimanjaro inachosha kidogo.
Huu mlima unapandwa kwa hamasa na utashi wa kupanda, lakini kubwa ni tunapanda kwa dhamira gani? Kama alivyozungumza kiongozi wetu ni kwamba tunapanda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika filamu ya The Royal Tour, hii ikiwa ni sehemu ya jukumu la mabalozi katika utangazaji wa utalii wa ndani na wa nje. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, na safari hii tuko kundi kubwa kidogo, mabalozi 11, na sote tupo katika jukumu hilo.
Mabalozi, nawashukuru sana. Kila la heri. Mimi niko pamoja na nyie, nitakuwa nafuatilia mmoja mmoja, anayechoka, anayefanyaje, wote tutakuwa pamoja. Balozi Aziz, wewe nadhani sina shida na wewe.
Nashukuru sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.